Usalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza, ili uweze kutembea na nguvu ya Mungu kupita kawaida, ili uone uwepo wa Mungu kupita kawaida, ili uweze kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu kupita kawaida. Haya ni mambo unayotakiwa kuyazingatia. Cha kwanza unachotakiwa kuzingatia ni kutembea katika upendo. Cha pili unachotakiwa kuzingatia ni kuishi kwenye neno. Cha tatu kwenye maombi. Cha nne ni kuishi kwenye utakatifu. Cha tano ni kuishi kwenye kufunga na kutembea katika mkesha. Saba ni kuhakikisha unasaidia yatima na wajane. Nane ni kuhakikisha unajitoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu. 10 ni kukimbia dhambi kwa kumtii Mungu na kumpinga shetani. Mwisho kabisa ni kushika silaha zote za Mungu ili uweze kuzipinga hila za shetani. Wa Efeso 6 ule mstari wa 10 mpaka 18, ambao unahitaji tutembee kwa haki, tuseme kweli, tutembee katika wokovu, tutembee na neno, tutembee na imani. Hayo yote ni silaha za Mungu. Lakini mwisho kabisa ni kutembea katika maelekezo yale ya Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Tuteke fikra, mawazo na kuangusha mawazo na ngome zote zinazojiinua kinyume na elimu ya Mungu, lakini pia na kupatiliza maasi. Na mwisho kabisa ni kuhakikisha kufata haya kama watu wanaopendwa na Mungu. Isaya 66 mstari wa 2, maandiko yanayosema kwamba hawa watu ndio nitakaowaangalia wanyonge, wanaotetemeka wanaposikiliza sauti ya Mungu, na wenye mioyo na roho zilizopondeka na kuvunjika. Rafiki yangu, haya ninayokufundisha usipoyafanya, hata kama ujifanye unataka neema kutoka kwa Mungu, ujifanye mara sijui nini, sijui nimeokoka, mara dini yangu ni nini, dini haitokupeleka mbinguni. Kwa hiyo kinachokupeleka mbinguni ni imani katika haya niliyokufundisha na kutembea katika uhakika mzuri wa utukufu wa Mungu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa haya mambo yazingatie, yaelewe, yafahamu na afanyie kazi, utaona matokeo. Lakini ukikataa ukaasi, utaangamia. Lakini ukikubali na kutii na kufata haya, utaweza kuokolewa. Kumbuka leo inawezekana upo kwenye makanisa unafundishwa tu mafanikio, lakini kumbuka mafanikio ya kimwili tu hayatakusaidia kumshinda shetani. Wengi wamefundishwa mafanikio ya kimwili, lakini hata hawana njia ya kushinda ulimwengu wa roho. Usipokuwa na nguvu na ushindi kwenye ulimwengu wa roho, hata kama uwe na mamilioni ya pesa hapa duniani yatateketea. Kwa tunaposhinda kwenye ulimwengu wa roho, tunaweza kushinda kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini tukishindwa kwenye ulimwengu wa roho, tusitegemee ushindi kwenye ulimwengu wa mwili. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Haya mambo yazingatie, utaanza kuona matokeo makubwa duniani na utaweza kuona ufalme wa Mungu kirahisi. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.